Mzee wa Saluti, mambo vipi?
Ah, safi kabisa. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Ushindi huu unatuonyesha kwamba watu walikuwa wameshakata tamaa na timu yao, sasa hivi momentum inaanza kuja. Lakini pia wale waliokuwa wana, maanake mimi nilikuwa kwenye pressure kubwa, wananitukana, mzee wa Saluti umekuwa chawa. Leo hii kila ninapopita kila mtu ananipokea, nimepewa hadi 10,000. Kuna bwana umeenjoy ball kwanza.
Hamna chochote. Siwezi kuenjoy.
Ongea ukweli.
Na mimi siwezi kuenjoy, sijaona. Mimi nimeona pira butu, pira twende, pira rudi nyuma, pira boom nimeingia.
Nampa kodi. Faisal Salum Abdallah kipindi cha pili kagusa mipira hii miwili. Na katika kipindi cha pili kagusa mipira hii miwili. Kama umesoma Cuba au una D mbili utakuwa ushanielewa. Nimekupa kodi hiyo.
Ameelewa.
Unajua ngoja nikwambieni. Duba alivyotoaga kodi aliwaambia bwana kuna viongozi ambao ni mashabiki wa timu fulani hamkuelewa. Nadhani leo umeona. Mechi ilikopo yao, mechi wakipewa mpira wanapiga nje, umeona.
Kwa hiyo anaumia, anafungwa Azam, anaumia Matukunyungu.
Sisi tumeona. Sisi tumeona. Umeona.
Wamefungwa Azam, lakini mbona wewe umenyong'onyea?
Sisi ni wana mpira, unaona? Tunavyoona kitu kinaenda tofauti, lazima tunune na tukasirike.
Kwanza ngoja, umefurahi Faisal kukosa penati ili asiingie kwenye momentum ya magoli, au umefurahi Faisal kukosa penati au kwamba asilingane na Aziz Ki?
Mimi nimekuja mpira hilo tukio sijaliona, kwa hiyo sijajua naweza nikafurahi au nikanuna.
Kosa penalti sasa umefurahi.
Ndio mnaniambia kwa hiyo alikosa, eh? Sijajua.
Lakini nawaambia watu kwamba unaweza ukawa profesa mkubwa ndani ya lecture room. Sawa? Unaweza ukawa profesa mkubwa ndani ya lecture room ukawafundisha wachezaji wanafunzi na wasielewe. Unaweza ukawa profesa mkubwa ndani ya lecture room ukawafundisha wanafunzi na wasielewe. Ila unaweza ukawa mwalimu wa kawaida ukawafundisha wanafunzi na wakakuelewa. Na maanisha kwamba tumechelewa sana kumleta Juma Ramadhani Mgunda. Kwa sababu gani? You have to appreciate of what people they are doing. Unapaswa uheshimu. Benchikha ni kocha mwenye CV kubwa, lakini the way alivyokuwa ana inject material yake kwa wachezaji, alikuwa anatumia forcing. Kwenye lugha ya non-verbal communication huwa ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba anatumia force. Vipi mbona ameharibu? Lakini Juma Ramadhani Mgunda anamfuata leo unamuona kama barua leo, kama kipindi cha kwanza hakuwa kwenye form kabisa, akamuita kijana, una nafasi kubwa ya kucheza, tulia, bado wewe Tanzania nakutegemea. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kijana, usiumie sana, usiumie sana.
Amenyoea.
Bado nipo kwenye race za ubingwa, bado nipo. Yaani mimi kama Tomaso, unaona. Kwa hiyo the way Mgunda anavyowafundisha wanafunzi, wanachezaji wake, kwa hiyo wanaelewa kwa utaratibu zaidi. Ndio maana nakwambia mzee wa mipasi milioni alisema anamshtaki nani? Juma Ramadhani Mgunda. Na mimi pia nitaongeza wakili mwingine, na wakili wangu anaitwa Innocent Beda. Nimwambie bwana, hebu na wewe kazi hapo hapo ili tumpeleke mahakamani.
Mzee wa Saluti, kabla hatujamaliza nataka kusikia neno moja kutoka kwenu nyote, nikianza na wewe. Mlipokuwa mfanye vizuri mlikuwa mnasema baadhi ya viongozi wafanyaje waondoke. Sasa hivi mnafanya vizuri, maneno gani la kusema?
Unatumia kauli, unatumia kwamba kuna nafsi ya kwanza umoja na nafsi ya kwanza wingi. Mimi inabidi nitumie nafsi ya kwanza umoja mimi, lakini wewe unasema mli, unatumia nafsi ya kwanza wingi. Kwa hiyo mimi nina nafasi yangu, yani nafsi ya kwanza umoja ni kwamba mimi ninasema nafsi ya kwanza wingi, nasema sisi tuna na, pia nafundisha pia nafundisha, tunajua kwamba professional. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba washabiki wametofautiana, na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 18 inasema kila mmoja ana uhuru wa kutoa maoni yake ili mradi asivunje sheria za nchi. Kwa hiyo kila mtu ana maoni yake, ila binafsi mimi nilikuwa naona mifumo anayochezesha kocha ilikuwa hainiridhishi. Kwa sababu gani? Unacheza na force 9 mechi 5 upati magoli, lakini ukicheza na striker reality unapata magoli. Kwa nini unang'ang'ania? Kwa hiyo nikawa nasema kweli the way ana CV kubwa, lakini ni kwamba alikuwa anatuchelewesha na hilo halipingiki. Kwa hiyo ni hivyo, lakini wengine watasema kwamba oh, kwamba mimi na mdhihaki na mtukana. Hapana, si mdhihaki na mheshimu, ni maoni yangu. Lakini kwa mimi, yes, kwa viongozi mimi nasubiri mpaka game ya mwisho tufanye tathmini, ndio nitatoa maoni yangu. Lakini kwa hapa bado nipo kwenye resi za ubingwa. Mimi kama Tomaso, yani mpaka dakika za mwisho bado nipo kwenye mbio za ubingwa nakwambia.
Asante.
Yes, sawa, shukrani sana.